Okay, dancer.
Wow, it's like the richness of the acoustic richness.
Yeah.
Is it acoustic or unafanya electric pia?
Pia electric. Tunaanza tu sahi. So this is the first two songs.
Haya.
Kipara bila pesa kidonda, cheki dem yako na kutoka, wananitanga Maradona, jumu wakata nikisonga, usipandishe urembo bodaboda, yendo siku ya mwisho utamwona, usilize kaniligonga, jiulize kile niliona. Ai, akia mama na celebrate, ai, kupigana bila ai, vidole mbili weka peace sign, hizo zingine weka inside, yeah. You know I pull up like a G. Shorty ameweza, she's free. Hakunanga kitu ya free. Nakuza nionekane real. In the lifestyle. You know they love me for the lifestyle. Eti Illuminati kumbe lifestyle. Wanasema ni bangi kumbe lifestyle. Work team in the big kabala. I got big imejaa kwa dera. 9 o'clock, 9 o'clock, 9 o'clock. Hey, yeah, boy. Wewe mnacheza na hey.
Eh, mna sound vizuri, mna sound poa
Welcome.
Jamaa.
by the way.
Tuko na set yetu ya acoustic mimi na Ivan si upiga.
That's nice. Yeah. Ah, very nice.
Wewe bana.
Hiyo hii kwanza ni video ya promotion
Chaguizi. Hii ni a serious
It's a
kali.
guitar for a serious.
serious guitar.
Bana.
Yeah, it's a serious guitar.
World class mazee.
Yeah.
Shit.
Ina sound vibaya, ni poa.
Mazee ni amazing. Alafu ni hey, ina sound kama yani imerudisha kwa zile gitaa zetu za kitambo zile za mwanzo zile akina Hona
It's amazing. Yeah.
So the Hawk na eh.
zile mazee.
The acoustic sound is very
You know record now okay, dancer.
wow. It's like the richness of the acoustic richness.
Yeah.
Is it acoustic or unafanya electric pia?
Pia electric. Tunaanza tu sahi. So this is the first two songs.
Haya.
Kipara bila pesa kidonda, cheki dem yako na kutoka, wananitanga Maradona, jumu wakata nikisonga, usipandishe urembo bodaboda, yendo siku ya mwisho utamwona, usilize kaniligonga, jiulize kile niliona. Ai, akia mama na celebrate, ai, kupigana bila ai, vidole mbili weka peace sign, hizo zingine weka inside.
E bana, kwa uwezo huu na umaridadi ambao ninauona mbele yangu, Bien akiwa anaujaribu kuuonyesha, naweza nikasema dhahiri kwamba ni moja kati ya msanii ambaye katika bara la Afrika ni tunu, anapaswa alindwe sana, kwa sababu uwezo wake umekuwa ni kama chachu kwa Waafrika wengi wanaozidi kumfuatilia. Kujaribu kuangalia Sauti Sol nzima kiujumla, ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja, lakini pia walikuwa wanafanya kazi katika hali ya upendo na mshikamano. Ila kwa sasa kulingana kwamba ameshaachana, lakini bado nguvu ya kwake Bien inazidi kupanda, tofauti kabisa na ile kipindi cha nyuma kwamba tulikuwa tunaona wanakuwa kama kundi, lakini kwa yeye hapo sasa hivi yupo alone, na kwa mara nyingi zaidi anakuwa na huyu mpiga gitaa wake ambaye alikuwa katika kundi la Sauti Sol, na kwa pamoja kwa ujumla wao wamekuwa wakifanya mambo ambayo ni makubwa zaidi katika show mbalimbali, katika sehemu mbalimbali. Kwa sasa naweza nikasema kwamba Bien ni mmoja kati ya msanii ambaye hata katika nchi ya Tanzania angekuwepo angepeperusha bendera kindaki ndaki kama anavyopeperusha bendera ya nchini Kenya. Je, wewe unalipi katika hili ambacho umeweza kushuhudia baada ya nyimbo alivyokuwa anaipiga katika gitaa, lakini pia alivyokuwa anaimba? Je, dondosha komenti yako hapo chini utuambie unampa asilimia ngapi Bien katika hili. Bye bye for now.